Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Wema Sepetu.
Yep.
Wema Sepetu bwana, na yeye ameamua kuweka neno lake kuhusiana na tukio lililotokea bwana siku ya jana, moto kuwaka pale kwenye soko kuu la Kariakoo jijini Dar es Salaam, au sio?
Yeah. Kabisa.
Tumeona watu wengi wameweza kuzungumza.
Yep.
Tumemwona Hamisa Mobetto kitu ambacho aliweza kukisema, lakini vile vile tumeona Diamond Platnumz kitu ambacho pia akaweza kukisema.
Yeah.
So sasa hivi tuko na Wema Sepetu. Of course ni tukio la kusikitisha, na kwa wale ambao ni wafanyabiashara wanajua uchungu wa mtu kurudi nyuma.
Mm. Yeah. Yaani kama mtu anaweza kala losi ya pesa kadhaa, lakini duka lake bado lipo akaumia sana. Anasema da, nimekuwa losi ya 50,000 bana, nimekuwa losi ya shilingi 10,000. Mtu anakuwa anaumia, anajua kuna wale wengine pia anakuta kuna wale matapeli wale, labda amekuja amemzuga, amemtapeli hata pesa anaumia.
Anaumia
Hasa leo hii kile kitu ambacho kuna kitegemea kinakuendeshea maisha.
chote.
Nimeona kuna mtu mmoja alikuwa anawahi kwenda dukani Kariakoo, akawa amepata tena ajali. Yani alikuwa na kigari na drive, anawahi kule, yuko speed sana pale pale, mazingira yamekaribia kufika, akapata tena ajali ya gari. Umeona? Kwa unaona yani watu, mtu anakuwa una panic, unapigwa simu, duka maduka naungua Kariakoo, mtu ana panic ile speed hata ajui anaika.
Walikuwa na wai akafanyaje?
Anaenda tu kuangalia si inakuaje, labda na kwangu vipi, naweza nikaokoa chochote. Unajua zile, unajua kuna watu wengine waliweza kuna watu waliojaribu kuokoa wale ambao moto kipindi unaanza kushika maeneo fulani, afu yeye anajua kwamba lazima na huku utafika. Kuna watu wenyewe waliwahi wakawa wanatoa baadhi ya vitu, unaona.
Ndio maana pia walikuwa wanakatazwa kuingia.
Yeah, kuna katazo wengine kuingia.
Kwa kumbe watu wengi walijitosa watu bwana kwa.
Yeah, alafu unajua kuna mtu mwingine, serikali unajua yenyewe kuzuia ili ni kuokoa uhai wa yule mtu anaenda kwanza kapaniki mpaka moto kamkuta kule ukawa umemuua. Sasa bora wakuzuie usiende, lakini kuna watu ambao waliweza kutoa baadhi ya vitu ambao waliwakuta moto uko kule, uko sehemu fulani unawaka, alafu lazima utafika na huku. Sasa wewe lazima ujihami sasa, nifanye uweze kutoa vitu vyangu ambavyo vinawezekana.
Kuna watu pia wanalaza hela madukani, kwa hiyo mtu ni bora ukimbia hata ukachukua hela, au sio?
Yeah, wengi sana, wengi sana. Yep.
Sasa Wema Sepetu ameweza kuandika huu ujumbe kwamba nawapa pole ndugu zetu wa Kariakoo kwa janga kubwa la moto. Kwa pamoja tunaungana kuwapa faraja katika kipindi hiki kigumu. Komenti zatu hapa ni nyingi. Huyu hapa anasema kwamba wasanii nao wanajifanya wanautu. Hivi Wema ni msanii? Nauliza tu jamani.
Jamani, kwani ni vibaya?
Huyu hapa anasema kwamba sio msanii Wema Sepetu, ila katoa tu pole, ni mtu wa kawaida. Huyu anasema kwamba Mungu awatie nguvu jamani. Kwa sasa kwamba wasanii wa Bongo bwana, mpaka posti Diamond ndo wote wanaposti, asingeposti je ingekuwaje? Ni mtu kuwa wa kwanza ikatokea.
Jamani. Sema tu mtu kawai, yani zile kwamba mtu kawai, Diamond kawai labda na yeye labda alikuwa na mpango wa nani, Hamisa alikuwa na mpango, Wema alikuwa na mpango, watu jamani, tatizo watu ndio hivyo kwamba akifanya, ndio maana hata wakina Harmonize watu ukipita kwenye comments za watu baada ya pale Diamond kwa amepost ile ujumbe, wanasema kwamba hivi, subirieni makala inayokuja ya Harmonize ndefu sana, hapo itangulizwa na I gonna. Jamani, mbona watu mnamkatisha tamaa? Hata mtu alikuwa anataka kutoa pole. Nasema sasa cheka, watu wanataka kunikatisha tamaa.
Kwa Harmonize, mwisho mzee ni mzee wa nje.
Kwamba ataandika makala ndefu ikianzia I gonna make this I'm not gonna lie, you know make this clear. Kwa hiyo tunaweza kumwataki hata kabla hajatoa pole. Kwa hiyo mtu sema, watu wanafiki sana, ngoja tunipige chini, unaacha, unaona, usiseme kwamba anavimba. Ndio hayo watakuja waanza kusema kwamba wanaharakati amejipendekeza.
Akifanya amenalili, asipofanya
Diamond amemwona Diamond ndo kafanya. Diamond kwanza kufanya kwenyewe kule, watu wanasema wengine BET imemnyosha toka wanaharakati waanze kumwandama kwamba anajitenga na matatizo ya kitaifa, ameamua kujitoa, kujionyesha kwamba anajali.
kwa kumbe kuna watu pia walimpinga jamaa.
Wameshapinga mapema sana, waambia kwamba isingekuwa BET na wanaharakati wa Twitter asingefanya hiki, angekaushia. Nikasema da, kwa unajikuta mtu anashindwa kufanya kitu kwa sababu ya watu.
Aise.
Unajua sometimes usiishi kwa kuendeshwa na watu.
Ya.
Fanya kile kitu ambacho moyo wako unataka kufanya. Usitake kusikiliza mtu fulani anasema hiki na mimi nimsikilize yeye.
Kwa
Unaona kama hapo mtu kafanya kwa moyo wake safi, wanaanza kusema kwamba singekuwa tuzo ya BET, asingefanya hivi. Wanaharakati wa Twitter ndio wamembadilisha.
wewe unajuaje?
Akasema haya bana.
Huyu hapa anasema kwamba acha uongo wewe bwana Diamond Platnumz, kwamba acha uongo bwana, wasanii wengi tu wameposti tangu asubuhi. Diamond Platnumz kaposti mchana huu, hata Zuchu kaposti kabla ya Diamond.
Anatoa pole.
Unaona? Huyu mwingine sasa kwamba hivi anasema kwamba Msiwape pole tu, wapeni na hela jamani.
Yeah. Unajua kwenye janga hili nahisi pole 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 haisaidii sana. Bora pole na kokote hata kashinge, kwa sababu juu yule yuenda kuna wale tunasema kwamba anaacha pesa dukani, unakutana hata hela ya kula sasa, yani wakati huo hana kitu chochote, umeona. Kwa hiyo pole unatoa hata na shilingi 5,000. Nahisi wakitoa taratibu mzuri, anasema kwamba jamani tuwachangie kwa njia hii, itakuwa ndo nzuri zaidi, inaweza ikawasaidia.
Huyu mwingine sasa kwamba sasa Wema atatoa faraja gani jamani na hela hana. Anaposti matangazo ya waganga jamani.
Tuna dharau jamani.
Da. Kwa sasa kwamba anasemaje huyo? Jamani nimeona mpaka paka imeungua, inasikitisha sana jamani. Eti mpaka paka inaungua.
Sio wale mapaka
Wale wanakula kula hata panya mle nini.
wanaozurura zurura mle.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba anasema Wema Sepetu pia achangie katika kuwapa mtaji. Kwa sababu kwamba ni huzuni iliyoje jamani. Kwa sababu kwamba hata mimi nimeshangaa why ghafla hivi jamani. Huyu hapa mwingine akasema kwamba inasikitisha sana jamani. Kwa sababu kwamba atoe msaada maana tumembeba sana naye.
Nani Wema Sepetu hata chochote.
Wema Sepetu. Umesema kwamba Wema sasa si utoe na msaada kidogo, sio pole pole tu bwana. Kwa sababu kwamba poleni sana ndugu zangu. Kwa sababu kwamba wapeni hela jamani. Kwa sababu kwamba mnaungana kwa kutumia nini jamani? Wema uwe unamalizia sentensi jamani.
Tunaungana kuwafariji bana waliopata matatizo.
Huyu hapa anasema kwamba naona upo kwenye kampeni ya ukuu wa wilaya mdogo mdogo. Yaani kuna watu bwana wanakatisha tamaa watu.
Sana nani. Kwa hiyo mtu anasema kwamba akifanya hivyo
Sasa mtu mwingine anasema poleni sana ndugu zangu kwa janga la moto. Uwape na hela.
toa chochote.
Hivi hata kama mtu anataka kusaidia, ukisaidia anasema pasipo sisi asingetoa hiyo hela.
Asingetoa pesa. Watu wana mambo, wanakuendesha, lakini tufanye tu kitu ambacho wewe moyo wako unataka ufanye na usisikize watu.
Ila Tanzania yetu ya, ukisikiliza watu, ndio maana kuna watu vichaa wana Instagram, kuna watu akili zao zishaga yumba wana Instagram.
Humu washafungua wanakuendesha, unaweza kujikuta unaendeshwa na maneno ya watu na ukapaniki, au kwa asili ukajikuta unatoa mpaka akiba yako ya benki, acha nikatoe msaada kwa sababu tu maneno ya watu wamekuongea, unatoa hela. Unaona kujitoa hapo unaishiwa wewe. Kwa hiyo sometimes usisikize, fanya tu ambacho moyo wako unahisi kama vile ni sahihi kwangu, naweza nikafanya nikajifurahisha mimi mwenyewe fresh.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily.